Tumie ndugu mtazamaji wa unayefuatilia chaneli hii, nipende kumshukuru Mungu sana kwa jinsi alivyoniwezesha kwa ajili ya mada iliyopita inayohusu masuala ya uimbaji. Tulipata nafasi ya kuona asili ya nguvu ya uimbaji kwamba iko kwa Mungu mwenyewe, lakini tukaona pia kwamba sisi tunaalikwa katika huduma hii kwa sababu Mungu ndiye aliyeumba kwa ajili yake mwenyewe na kwa njia yake. Na leo natamani kuzungumza na wewe angalau uweze kuyatazama, kuyaona na kujifunza matokeo ya uimbaji uliokusudiwa au matokeo yaliyokusudiwa ya uimbaji, matokeo yaliyokusudiwa katika uimbaji. Tumejifunza kipindi kilichopita kwamba iko nguvu ndani ya uimbaji. Kwa hiyo tunaamini kabisa ya kwamba lazima kutakuwepo na matokeo ya ile nguvu iliyoko ndani ya uimbaji, kwamba nguvu haiwezi kawepo tu. Mungu hawezi akaweka uwepo wake ambao ni kwa ajili ya kujifurahisha tu. Lazima kutakuwa na matokeo yanayokusudiwa kutokea katika ule uimbaji. Na ningependa pia kwamba tutayatazama katika muktadha wa maeneo mbalimbali ya kisaikolojia, ya kijamii, lakini pia ya kiroho. Nitaanza na ile eneo matokeo ya kiroho yanayokusudiwa kutokea katika uimbaji. Matokeo ya kiroho yanayokusudiwa. Jambo la kwanza kabisa ambalo linakusudiwa katika uimbaji ni udhihirisho wa nguvu za Mungu. Udhihirisho wa nguvu za Mungu. Tumekwisha kuona kwamba kwenye uimbaji kuna nguvu, lakini sasa ile nguvu lazima ijidhihirishe. Kwa hiyo tunatarajia kuona katika uimbaji wetu udhihirisho wa nguvu za Mungu. Lakini pia udhihirisho wa nguvu za Mungu unapotokea ni ishara ya uwepo au ishara ya upako wa Mungu kuwepo. Lakini jambo la tatu tunategemea, palipo na upako wa Mungu, utukufu wa Mungu unajifunua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukumbuke kwenye maisha yako, popote unapokuwa katika huduma au unapomwimbia Mungu, tukumbuke kabisa kwamba nguvu za Mungu zinatakiwa kudhihirika, lakini uwepo wa Mungu unatakiwa kuwa recognized at that place, kwenye hilo eneo, kwa maana ya kwamba kama kulikuwa na nguvu zingine na uwepo wa mamlaka zingine, usultani mwingine unaondoka kwa sababu kuna watu wanaomwimbia Mungu. Lakini uwepo wa Mungu unapokuwepo, tunakusudia kuona utukufu wa Mungu. Lakini udhihirisho huu unasababishwa na itikio la Mungu anayeimbiwa. Kwa hiyo kama alikuwa anaimbiwa ni shetani, ujue udhihirisho wa shetani utatokea. Na kama alikuwa anaimbiwa Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, ufahamu udhihirisho wa Mungu aliyeziumba mbingu na nchi utatokea. Nikupe mfano tu kwenye kitabu kile cha Mambo ya Nyakati, mlango ule wa 5 mstari wa 14, Nyakati wa pili mlango wa 5 mstari wa 14, inadhihirisha kwamba uimbaji ulisababisha utukufu wa Mungu kulifunika hekalu. Just see that, kulifunika hekalu. Maana yake kulikuwa na shughuli, walikuwa siku ile wanapokea sanduku la agano. Walipolipokea sanduku la agano, Biblia inatuambia lilipoingizwa katika hekalu, wale wana wa Asafu waimbaji wakaanza kuimba. Na walipoanza kuimba, Biblia inatuonyesha kwamba utukufu wa Mungu ukaifunika lile hekalu. Sio tu ulikuwa pale madhabahuni. No, no, no. Ulienda ukafunika hekalu zima. Na Biblia imetaja tu kundi la watu wachache ikisema mpaka makuhani walishindwa kufanya kazi zao. Kumbe utukufu wa Mungu unaposhuka mahali, unaenda unasitisha shughuli zingine zote za kibinadamu, kiasi ambacho Mungu anajidhihirisha kwa kiwango kikubwa. Na ndio maana ni muhimu sana kwa waimbaji kuwa na hii discipline. Usipoona nguvu ya Mungu ikitokea katika uimbaji, ujiulize na ujipange kwa upya. Ni pale ambapo nasema nenda kaangalie mambo yako vizuri, kwa sababu kusudio la Mungu ni kwamba sisi tunapomwimbia tunamwambia Mungu makazi yako yako tayari. Kwa hiyo yeye anakuja na kujidhihirisha katikati yetu. Na hili ningetamani tu kusema linawezekana pia. Huu utukufu wa Mungu unawezekana kudhihirika mpaka sasa katika makanisa yetu. Unawezekana kudhihirika mpaka sasa katika vipindi vya kuimba kwetu. Sio tu kwa sababu wale walikuwa ni makuhani, lakini hata sasa inawezekana Mungu akajidhihirisha na tukauona utukufu wake. Na itakuwa sahihi pia nikisema kuwa utukufu wa Mungu unaposhuka katikati ya waimbaji unapelekea utendaji wa Mungu kudhihirika wazi wazi, wazi wazi.
Nenda mahali popote ambapo kuna waimbaji ambao wamejaa nguvu za Roho Mtakatifu. Unaweza kukuta watu hawajaambiwa kuimba, kuomba, lakini ghafla mtu anapoanza kuimba, watu wanasikia ububujiko la kuanza kuomba. Kuna waimbaji wengine wakiimba, ghafla unashangaa nguvu za uponyaji zinashuka. Kwa nini? Kwa sababu Mungu yuko pale pamoja nao. Watu hawalazimishwi kuanza kuomba, hawalazimishwi kusujudu, hawalazimishwi kunyanyua mikono, hawalazimishwi kuanza kunena kwa lugha. Ghafla utukufu wa Mungu unapojidhihirisha kwa njia ya uimbaji, unajikuta hata shughuli mlizokuwa mmezipanga zinakuwa tofauti na jinsi mlivyokuwa mmekusudia. Kwa nini? Mwenye shughuli ameshuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia mfano mwingine ni Waefeso mlango wa 5 mstari wa 19. Inaonyesha kwamba tunaweza kusemezana kwa zaburi katika uimbaji. Tunaweza kusemezana kwa zaburi, tunaweza kusemezana kwa tenzi, na tunaweza kusemezana kwa njia ya nyimbo za rohoni, kwa kuimba na kumshangilia Bwana mioyoni mwetu. Kwa hiyo kupitia uimbaji, natamani uone hiki, kupitia uimbaji tunategemea uponyaji kutokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kupitia uimbaji tunategemea ushindi kutokea. Kupitia uimbaji tunategemea faraja kutokea. Kupitia uimbaji tunategemea kufunguliwa. Kupitia uimbaji tunategemea kuimarishwa. Kupitia uimbaji tunategemea kusogezwa zaidi katika maisha yetu, kusogea karibu na Mungu zaidi. Kupitia uimbaji tunategemea kabisa ya kwamba kuna kusimama tena. Unapoimba mahali popote ujue kuna mtu anasimama kiimani, anasimama, anaimarika. Lakini pia kupitia uimbaji huu ni kwamba mambo mengi yaletayo utukufu wa Mungu yatatokea. Kwa hiyo unapoimba tegemea kwamba unaandaa, ni sawa na mtu anayeweka mkeka ili mtenda miujiza aweze kushuka na kuketi kwenye ule mkeka. Au ni sawa na kwamba unapoimba unaandaa sebule vizuri au makazi mazuri ili yule mgeni rasmi akija aweze kufanya lile ambalo alikusudia. Na mgeni rasmi wetu sisi ni Mungu aliye hai. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini matokeo mengine ya pili ni matokeo chanya ya kiafya yaliyobebwa katika uimbaji. Matokeo chanya ya kiafya yaliyobebwa katika uimbaji. Yaani kuna matokeo yanatokea. Hili ninajaribu kulizungumza kwa sababu wako watu wengi ambao wanafikiri uimbaji ni kwa ajili tu ya kuomba ili watu washukiwe na nguvu za kunena kwa lugha na kuomba na kuanza pengine kuona maono. Lakini pia uimbaji unagusa suala la afya. Ngoja nikuonyeshe utafiti uliofanywa katika chuo kikuu cha kule Frankfurt mwaka 2004 umebaini kwamba uimbaji unaongeza kinga mwilini. Unaongeza kinga mwilini. Unaweza ukafikiri kwamba uimbaji unaongeza upako tu. Uimbaji pia umeandaliwa kuongeza kinga mwilini, haswa ukiimbwa kama unavyokusudiwa. Watafiti waligundua kuwa kiwango cha protini kwenye mfumo wa kinga kinaongezeka, kilikuwa kinaongezeka mara baada ya watu wakiwa wametoka kwenye mazoezi ya uimbaji au wakiwa wameenda kuimba. Na kiwango cha protini inayoongezeka ni ile ambayo inashughulika sana na masuala ya kinga dhidi ya magonjwa mbalimbali. Kwa hiyo unaweza ukaona usikutane na mtumishi akakuombea ili upone, lakini unaweza ukaimba alafu ukapona. Kwa nini? Kwa sababu kumbe kuna uwezekano kinga ya mwili ikaongezeka na ikapambana na magonjwa na ukawa salama. Lakini pia kulingana na makala ya afya ya gazeti moja linaitwa Daily Mail Online la Uingereza, wataalamu walibaini kwamba kuimba kunaweza kusaidia kuimarisha misuli ya koo na kakaa. Kakaa ni pilot muscles. Inaweza ikaimarika kwa sababu ya kuimba, jambo ambalo husaidia kuacha kukoroma na wakati mwingine kukosa usingizi usiku. Yaani kuna watu wanakoroma sana na kuna watu wanakosa usingizi. Na kupitia hivi unaweza, kupitia uimbaji, hawa wataalamu wanasema hiyo misuli inaweza ikaimarishwa na ikawa inasaidia wale wanaokosa usingizi kuweza kupata usingizi wao vizuri. Lakini Wasifu katika makala yake, kuna mtu anaitwa Wasifu katika makala yake ya kuimba kuna faida kiafya, ameeleza kuwa kuimba ni mazoezi. Ni mazoezi.
Kwenye kipindi hiki cha corona tuliambiwa tufanye mazoezi mazoezi sana na kunywa zile dawa za kuongeza uwezo wa watu kupumua na vitu kama hivyo, lakini mojawapo ya jambo lililozungumzwa ni watu kufanya mazoezi. Mazoezi hayo ni kupanua kiwango cha mapafu, kuyazoesha mapafu kuweza kufanya kazi yake kwa ufanisi. Hii husaidia kuzuia magonjwa yanayoweza kuathiri mapafu kama vile kikohozi na mafua. Kwa maana nyingine ni kwamba anataka kutuonyesha kwamba kumbe Mungu alituumba katika namna ambavyo kupitia uimbaji tunaweza tukafanya mazoezi, kuvifanyisha viungo mbalimbali mazoezi ambavyo ni kwa ajili ya kuviimarisha viweze kufanya kazi kwa ufanisi zaidi. Tumeona kinga inaimarishwa, tumeona misuli ya koo inaimarishwa, na hapa tunaona kumbe hata mapafu na yenyewe pia yanaimarishwa kupitia uimbaji. Kwa hiyo kama ulikuwa upendi kuimbaimba, ni kushauri usiache kuimba. Imba, na hapa ni kwa ajili ya afya yako ya mwili wako zaidi. Lakini matokeo katika kipindi cha leo, matokeo ya chanya ya kisaikolojia itakuwa ndio kipengele chetu cha mwisho kinachoonyesha uimbaji ni una muhimu katika maisha yetu. Matokeo chanya ya kisaikolojia yanayobebwa katika uimbaji. Na hapa ningetamani kukueleza kwa muktadha wa watafiti wengi wanakubaliana kuwa uimbaji ni dawa ya asili ya kupambana na mfadhaiko au mlindikano wa mawazo au tunasema msongo wa mawazo. Nasema uimbaji una uwezo wa kukusaidia kukupelekea katika hatua nyingine ya uponyaji kutokana na madhara ambayo mtu anayapata kwa sababu ya msongo wa mawazo katika maisha yake. Kuimba kunajulikana kusababisha uwepo wa endorphins. Endorphins ni kemikali ya ubongo ya kujisikia vizuri ambayo hukufanya uhisi kuinuliwa, utulivu, kuwa na furaha, kuwa na changamko, kuwa na mwonekano na mtazamo mpya. Sasa kulingana na huyu mtafiti anataka kuonyesha wazi ya kwamba kumbe tunapoimba tunaishughulisha kemikali inaitwa endorphins ambayo inatufanya tuwe na furaha kwenye maisha yetu. Kwa kuongeza, wanasayansi wametambua kiungo kidogo katika sikio kinachoitwa sacculus ambacho hujibu kwa masafa yaliyoundwa na kuimba. Yaani tunapoimba ile sacculus ina namna ambavyo inajibu yale itikio au ile sauti. Itikio la hicho kiungo hujenga hisia ya raha katika mwili mara moja. Yaani ni kiungo ambacho kikiitikia kusikia hayo maneno kina tabia ya kuimarisha, kusababisha mtu ajisikie raha. Na ndio maana unaona wakati mtu anapokuwa akiimba, unakuta hata kama mtu ulikuwa na mambo yako kichwani yamekuvuruga, ghafla unaanza kuona kama vile kuna pumziko fulani linakuja ndani yako. Na kwa hiyo ni kuombe sana usiache kuimba, penda kuimba, kaa na kitabu chako ambacho unajua nyimbo ambazo zinaimbika. Kama unaweza kutunga, tunga nyimbo ambazo zitaleta furaha katika mwili wako, na kwa hivyo utaimarisha afya yako. Lakini pia matokeo chanya ya uimbaji katika jamii ni kwamba yanakuunganisha na watu, na kuunganisha, yanaongeza marafiki, yanaleta watu pamoja, yanakufanya wakati mwingine uweze kufahamiana na watu mbalimbali. Tukisoma katika kitabu kile cha Mambo ya Nyakati wa Pili mlango wa 5 mstari wa 13, neno la Mungu linaonyesha kuwa hata ikiwa wenye panda na waimbaji waliokuwa kama mmoja. Anataka kutuonyesha kitu gani? Anasema walipokuwa wakiimba, wakipiga vyombo, wakipiga vile vifaa vya muziki, anasema mpaka ikaonekana walikuwa kama ni kitu kimoja. Anachotaka kutuonyesha hapa ni kwamba nini? Ni kwamba kupitia uimbaji unatuleta kuwa kama familia moja, unatufanya tuwe watu tulio na roho ya umoja, watu tunaopendana. Napenda sana kutoa mfano huu kwamba kuna jamii ambazo ili waweze kulima kwa nguvu wanaweza wakaanzisha wimbo ambao wanaufahamu. Ili waweze kuenda kupambana na mnyama wanaanzisha wimbo unaowafanya kuwa kitu kimoja. Na ndio maana hata sisi Wakristo tunapokuwa tunaenda kuimba, huwa tunapoenda kuomba ili tuwe na roho moja na nia moja katika maombi, huwa tunaanza tunaimba.
Tunaimba. Kwa nini? Tunataka tuwe kitu kimoja. Mtu anaposema Bwana Mungu, nashangaa kabisa. Yule aliye na umri mkubwa na yeye anashangaa kabisa. Yule aliye mdogo na yeye anashangaa kabisa. Aliye kijana naye anashangaa kabisa. Aliye binti, aliye mwanaume anashangaa. Maana yake yote inatuleta pamoja. Lakini mbali na hiyo inatuleta watu tuweze kufahamiana, watu tuweze kuheshimiana, kwa sababu mbele za Mungu hakuna aliye zaidi ya mwingine. Bwana Yesu apewe sifa. Mwandishi wa makala ya Tech Lesson Live ameandika eleza kuwa uimbaji una nguvu ya kumkutanisha mwimbaji na waimbaji, marafiki na ndugu na jamaa, jambo ambalo nimekwisha kulisema, na yeye anakubaliana nami kwamba uimbaji unaunganisha watu wa kila aina. Na hapa sasa ningesema tumeona tu kwa kifupi matokeo ambayo yamebebwa katika uimbaji. Nimeeleza hivi, lakini viko vitabu vingi vimeandikwa vinavyoeleza matokeo ya uimbaji. Mimi nimejaribu tu kufupisha hapa ili kuweza kukupa mwanga wa kuona kwamba kumbe uimbaji sio tu jambo la kidini, lakini ni jambo pia linalohusiana na afya, ni jambo pia linalohusiana na saikolojia ya mtu, linahusiana sana katika kusaidia watu kuwa katika umoja. Bwana aliye mwaminifu, ninaamini kabisa atakuwa amekugusa katika sehemu yako, umeweza kuelewa kitu ambacho ulitakiwa kukielewa kama Mkristo au mtu wa dini nyingine. Nikushauri sana, penda kuimba. Hata kama sauti yako ni unaiona una mashaka nayo, usiogope. Wewe kaa peke yako imba, au kama huwezi kuimba basi wasikilize waimbaji. Utapata raha ya kipekee ndani ya maisha yako. Mungu aliye mwema azidi kukubariki sana. Usiache kusubscribe, lakini usiache pia kushare na kuambia watu wengine kufuatilia somo hili. Mungu awe pamoja nawe. Ninakupenda sana. Mpaka wakati mwingine. Amen.